Nakushukuru Mhashamu Mchungaji Charles Kasonde kunikaribisha kwenye podium nizungumze na viongozi wa dini. Na nianze kutambua uwepo wako pamoja nasi hapa, lakini nitambue uwepo wa wahashamu Makardinali, maaskofu, maaskofu wakuu wa Mashariki ya Afrika chini ya mwamvuli wa Baraza la Maaskofu AMECEA kutoka Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Malawi, Somalia, South Sudan, Sudan, Tanzania na Zambia. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa dini katika ngazi zenu mbalimbali, uwepo wa waziri wangu Suleiman Jafo ambaye ni waziri ofisi ya makamu wa rais anayeshughulika na muungano wa Tanzania lakini na mazingira ya Tanzania. Nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, the man who is keeping this city clean. Waheshimiwa mabalozi mliopo pamoja nasi, lakini pia wanahabari, mabibi na mabwana. I hope there is a translation somewhere. If not, then I will go through my speech and then the MC will come and tell you briefly what I have spoken about. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kama walivyoanza wengine, mwingi wa rehema, kwa kutuwezesha kukutana hapa leo, ukumbi huu wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Nitumie fursa hii pia kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kueleza furaha
Furaha yetu kwa uamuzi wenu wa kuandaa mkutano huu wa 20 hapa nchini kwetu. Karibuni sana Tanzania, nchi ya mlima mkubwa kabisa Afrika, Kilimanjaro, na visiwa vya marashi ya karafuu, visiwa vya uchumi wa bluu Zanzibar. You are most welcome to Tanzania, the land of Kilimanjaro and Zanzibar. Nataraji baada ya kazi ngumu iliyowaleta kwa wale wageni waliotoka nje ya mipaka yetu, mtakuwa na muda wa kuzunguka na kuiona vyema Tanzania. Waheshimiwa maaskofu, wajumbe wa mkutano huu, mabibi na mabwana, nimejulishwa kuwa mnakutana hapa Dar es Salaam, jiji letu la kibiashara linalojulikana kama jiji la amani, kujadili mambo ya mazingira ya nchi zetu mbalimbali chini ya kauli mbiu ya athari za mazingira katika maendeleo ya binadamu, yani environmental impact on integral human development. Natoa pongezi nyingi kwenu kwa kuchagua mada hii muhimu kwa mataifa yetu na kwa utayari wenu kwa kushirikiana na serikali duniani kote katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira. Vita hii si ya mmoja, kwani mazingira yakichafuka ni majanga kwa kila viumbe vyote na ulimwengu mzima kwa ujumla. Kama alivyosema Kardinali Kasonde hapa, na nilikuwa na mkoti katika matamshi yake, ambaye naye alikoti pengine, alisema kila kitu kwenye dunia hii ni kiumbe cha Mungu, tukiheshimu na tukitunze, na hii ndio utunzaji wa mazingira. Lakini niwapongeze kwamba mmechagua kutekeleza, kujadili na kutekeleza kwa vitendo mambo ambayo tumeamrishwa na ulimwengu kupitia malengo endelevu ya dunia, yale malengo 17. Lengo la kwanza linasema hakuna umasikini, no poverty. Lengo la pili, no hunger. Lengo la tatu, good health and well-being, ambalo hili linaendana kabisa na lengo la Umoja wa Afrika namba 3, linazungumzia hivyo hivyo afya na ustawi wa watu. Lakini pia kuna lengo namba 6, clean water and sanitation.
Lengo namba 7, affordable clean energy. 11, sustainable cities and communities. Lengo namba 12, responsible consumption and production. 13, climate action, ambalo linaendana kabisa na lengo la Afrika namba 7. Lengo la 14 ni life below water, ambayo inaendana na lengo la Afrika namba 6 hivyo hivyo. Lengo namba 15, life on land, naendana na lengo la 5 la Umoja wa Afrika, na lengo namba 17 ambalo ndio nawapongeza zaidi linasema partnership for the goals. Tufanye umoja katika kutekeleza haya malengo ambayo tumeyaeleza. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwamba mmefikiria na mkitoka hapa mnakwenda kuendeleza kwa vitendo malengo haya ambayo malengo ya dunia lakini na malengo yetu Umoja wa Afrika yametuelekeza kufanya. Hongereni sana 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 makardinali na viongozi wote wa dini. Thank you so much. Aidha, inatia moyo sana kuona kuwa hata Baba Mtakatifu Francis ameona inafaa swala la utunzaji wa mazingira kuwa sehemu ya ujumbe na mpango mkakati wenu ili lipate msukumo zaidi. Na kama alivyoeleza Baba Mtakatifu, dunia ndiyo nyumba yetu sote, yani earth is our common home. Hakika sisi hapa Tanzania tunathamini maisha ya kijamii, community life, yanayoendana na mantiki ya mkakati huo wa Kanisa la Wakatoliki, kwamba sasa tujenge nyumba yetu sote, tuitunze nyumba yetu sote, tulinde mazingira, tutunze mazingira ili dunia yetu iwe njema kwa maisha ya leo, lakini na maisha ya kesho ya vizazi vijavyo. Ndugu zangu viongozi wa dini, kwa Tanzania tumetiwa moyo sana kwamba jiji la Dar es Salaam limetangazwa na jarida la African Tour Magazine kwa jiji la 6 kwa usafi barani Afrika. Na tumetoka mbali. Kwa wale wanaoikumbuka Tanzania miaka kidogo ya nyuma, tulikuwa tuna vijibanda na vimwamvuli kila pahali kwenye street. Lakini kwa sababu ya kutekeleza malengo haya tulioelekezwa na Umoja wa Afrika na dunia, tumeweza kuisafisha Dar es Salaam, na vivyo hivyo tunasafisha majiji mengine makubwa kama Mwanza, Mbeya, Dodoma na kwengine kote ambako kuna majiji, pamoja na Arusha. Kwa wale waliopita Arusha, tupo kwenye jitihada za kusafisha majiji yetu. Kwa hiyo tunatekeleza lile lengo la Sustainable Cities. Kwa nimefurahishwa sana kwamba mkutano huu unafanywa katika jiji hili la Dar es Salaam. Ingawa tumechukua hizo hatua, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya, na nimefurahishwa na jitihada zenu viongozi wa dini kwamba mmekaa mnalizungumza, na hapo mbele baadaye tutashirikiana wote kutunza mazingira yetu. Ni hakika jarida hilo limetoa ujumbe hapa kuhusiana na juhudi zetu za kutunza mazingira ili kuhakikisha kuwa wananchi wanaoishi hasa katika maeneo ya mijini wanaishi katika mazingira safi ili kulinda afya zao na hivyo kuchangia kamilifu kwenye maendeleo yao na taifa lao kwa ujumla. Lakini pia nataka niseme kwa kiukweli, katika miji mbalimbali mikubwa na midogo, kama ilivyosema, jitihada zimekuwa zikifanywa, na hivi karibuni tu tumezindua sera mpya ya mazingira. Waziri yuko hapa ambaye anaisimamia. Tumezindua sera mpya ya mazingira chini ya wizara yenye dhamana, ambapo waziri ndio msimamizi mkubwa. Maeneo makubwa yaliyotiliwa mkazo ni pamoja na kulinda vyanzo vya maji na misitu, lakini pia upandaji miti na kuhakikisha kuwa miji yote ina mpango wa usafishaji mazingira wa kila wiki, na hasa katika makazi ya watu, maeneo ya viwanda pamoja na maeneo ya biashara. Nataka niwashukuru sana sana viongozi wa dini. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja hasa kwenye maeneo ya kulinda vyanzo Misitu na upandaji miti. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa kwenye eneo hili. Kila ninapotembea kwenye taasisi za kidini, ninaona kwa macho yangu utunzaji wa mazingira unaofanywa kule. Nawaomba sana muendelee na kazi hii, lakini pia tuzungumze na waumini wetu kwamba dunia ndiyo nyumba yetu. Mungu ametuleta kutunza dunia hii, kuitumia, lakini pia kuitunza dunia hii. Kwa niombe sana tuzungumze na waumini wetu kwenda kutunza mazingira. Waheshimiwa viongozi wa dini, serikali ya Tanzania siku zote imekuwa ikifuata siasa ya maendeleo jumuishi, yaani Inclusive Development Policy. Hii ina maana tupo tayari wakati wowote kuzipokea taasisi zisizo za kiserikali kama taasisi za kidini, lakini na taasisi za kijamii likiwemo Kanisa la Katoliki na kufanya kazi nalo. Ama kwa Kanisa Katoliki, kama makanisa mengine, yanakubaliana juu ya imani moja inayotokana na misingi ya amri 10, yani 10 Commandments za Mwenyezi Mungu juu ya kulinda na kuhifadhi mazingira kama ilivyokusudiwa na Muumba mwenyewe katika mipango yake kwa manufaa yetu sisi wenyewe na kwa vizazi vijavyo. Kwa mfano, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, yani the Book of Genesis, sura ya 2 aya ya 15 kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha kuwa tulime na tuishughulikie ardhi. Ina maana ametutuma kutumia dunia lakini na kulinda mazingira. Tutume na tuishughulikie ardhi. Ama kwa Waislamu, Qur'an takatifu nayo ina sheria na maamrisho mengi juu ya maumbile, kuhifadhi mazingira na uhusiano uliopo kati ya binadamu na mazingira. Kwa mfano, katika Sura Al-Qamar aya ya 49, Qur'ani inatufundisha kuwa kwa hakika sisi tumekiumba kila kitu kwa kipimo, kwamba katika dunia hii Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa kipimo, na tunapokwenda kuharibu vipimo vile, tunaharibu maisha yetu wenyewe. Tunapokwenda kutunza vipimo alivyotuumbia, tunatunza maisha yetu wenyewe. Na tunaona mifano hai. Tunakata misitu. Joto alilotuumbia Mwenyezi Mungu limebadilika sasa, joto limeongezeka kwa sentigredi 2 kwa sababu tumekata misitu bila kupanda mingine. Lakini tunapoharibu mazingira upande mwingine, kina cha bahari nacho kimepanda, hakiko kwenye level ile ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa kipimo, na ni juu yetu kulinda vipimo vile ili tusidhurike na maumbile ya Mungu. Lakini vile vile sura Al-Araf aya ya 56 inasema, wala msifanye uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha tengenezwa. Mungu alishatutengenezea, anatuambia msifanye uharibifu katika nchi. Lakini papo hapo ametutuma tutumie vitu alivyotuumbia ila tusifanye uharibifu katika nchi. Alafu akasema na muombeni kwa kuogopa na kwa kutumai. Yaani tunapotumia vitu vyake tumuombe kwa kuogopa na kutumai. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wa dini, hakika rehema ya Mwenyezi Mungu iko karibu na wanaofanya mema. Kwa nasi tukitunza alivyotuumbia Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu itabaki nasi. Mazingira yetu hayataharibika, maisha yetu hayatasumbuka, afya zetu hazitatetereka. Kuna maradhi ambayo huko nyuma hatuyajui, hayakuwepo, lakini kwa sababu tunaharibu misituni, vile viumbe ambavyo vilikuwa vihifadhiwe kule misituni sasa vinasambaa, vinakuja kwa wanadamu. Kuna kila aina ya maradhi mapya yanazuka ambayo hatuyajui. Nilikuwa nazungumza na waziri mkuu juzi, ametoka ziara kule mikoa ya kusini Lindi, ananiambia ameona kuna maradhi yameingia, wanadamu wanatokwa tu damu za pua na wanadondoka.
Hatujui ni kitu gani. Wanasayansi, wataalamu wa afya wote wamehamia huko, wanaangalia ni kitu gani. Kwa nini mwanadamu atokwe tuna damu za pua adondoke? Angekuwa mmoja wawili tungesema pressure imepanda, veins imebasti, anatokwa damu za pua, lakini ni wengi kwa mfululizo. Ni maradhi ambayo hatujawahi kuona, na yote kwa sababu tunaharibu makazi ya viumbe kule walikoumbwa na Mungu. Tunawasogeza kwetu, wanatuletea aina yote hiyo ya maradhi. Kwa heshima viongozi wa dini, sisi waumini, Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe waangalifu na mazingira ili athari za uharibifu wake zisihatarishe mipango ya maisha yetu na maendeleo yetu. Waheshimiwa viongozi wa dini, bila shaka sote tunatambua umuhimu wa amani katika kutunza mazingira. Vita ni migogoro na migogoro vinachangia sana katika uharibifu wa mazingira. Vinapotokea vita, hakuna mtu anajali nitunze msitu, nitunze nini. Kama ni mbio msituni, ni mbio msituni. Watu wangapi tutaelemea huko huko msituni? Tukikata, tukiharibu, hatujali. Kwa hiyo vita na migogoro na vyenyewe ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tunapaswa kuweka amani, kuhakikisha wakati wote tuko na amani katika maeneo yetu ili tusiende kuharibu mazingira. Ni jukumu letu viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kimila, sote kwa pamoja kuyaombea mataifa yetu na kuyakabidhi mikononi kwa Mwenyezi Mungu ili amani iweze kutawala na kutusaidia kuhifadhi ekolojia yetu nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia au ameturuzuku. Vile vile nitumie majukwaa yetu ya kiroho kuwahimiza waumini na wenyewe kuelekea kwenye kutunza mazingira yao popote pale walipo. Waheshimiwa viongozi wa dini, nina hakika kuwa endapo tutasimama pamoja na tukasimama imara katika kusimamia mazingira yetu, basi jitihada hizi tunaweza kufikia mustakabali mwema wa maisha na maendeleo ya mwanadamu. Niwaombe, serikali yenu ni sikivu, ni serikali inayopokea. Leteni maoni yenu kwenye utunzaji wa mazingira. Tukae kwenye vikao. Leo mmekaa wenyewe mnajadili masuala ya mazingira. Tungependa kupata maazimio yenu, tukaona tunayameza vipi kwenye sera zetu. Waziri yuko hapa, tunameza vipi kwenye sera zetu, alafu sote kwa pamoja tukaenda kutekeleza ili kulinda hazina yetu, tunu yetu, nyumba yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki AMECEA, Mungu ibariki Tanzania, Mungu aibariki eneo letu hili mashariki mwa Afrika, aibariki Afrika yote na dunia. Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Lakini kabla sikuondoka, ningependa niteremke kidogo nimwambie Pengo pale pamoja na wengine wote.
Makofi. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kumsalimia Mwadhama Pengo, askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo amekuwa jirani pale ni kardinali mstaafu wa Nairobi John Njue, na yupo kardinali ambaye amekaa mkono wa kulia wa rais, Kardinali Tagle, ambaye ndiye msaidizi wa Baba Mtakatifu katika uenezaji wa dini duniani. Karibu tukae. Asante sana, tukae wote. Nadhani kulikuwa na utafsiri. I think the interpretation was okay. Thank you very much. We don't need to go back, but we appreciate for such inspiring speech of Her Excellency Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, recognizing the importance of the encyclical Laudato Si of Pope Francis that is leading us into respecting the creation.
Kulikuwa na ukalimani. Asante sana kwa hotuba hiyo inayotia moyo na kutia hamasa kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akitambua hasa umuhimu wa tamko la Papa kuhusu mazingira, tamko ambalo linatuongoza katika kuheshimu uumbaji.
She quoted even the Quran to show that Bible and the Quran come together to support what really humanity has to
Na pia Mheshimiwa Rais alinukuu Korani akiunganisha na Biblia kwamba vitabu hivi vyote viwili vinazungumzia kuhusu utunzaji wa mazingira.
Watanzania wote vigelegele tena.
Another round of
Mheshimiwa Rais, leo wewe umekuwa hapa. Alipokuwa akitoa hotuba Rais wa AMECEA Askofu Charles Kasonde, askofu wa Solwezi, Zambia, amesema alipokuwa akiangalia ukumbi huu anaikumbuka kamati ya ukombozi kusini mwa Afrika. Na hii Watanzania tunapaswa kushukuru. Lakini Mheshimiwa Rais, AMECEA ilitoka hapa mwaka 1960, maaskofu wa Tanganyika wakati ule wakapeleka ombi kwa balozi wa Baba Mtakatifu kule Nairobi aweze kufanya mkakati uanzishe ushirikiano wa maaskofu wa ukanda wa Mashariki. Ombi la kuanzishwa AMECEA lilitoka Tanzania. Tushangilie na hilo. Na mkutano wa kwanza ulifanyika hapa mwaka 1961. AMECEA ilizaliwa rasmi Tanzania. Kwa hivi Watanzania tunajivunia kuona Afrika inavyounganishwa na nchi yetu inakuwa kiongozi wake. Naomba kabla hatujapewa neno la shukrani ni tumtambue kwa namna ya pekee kwa kushangilia Cardinal Tagle, Prefect of the Congregation for the Evangelization of Peoples. If you may wait.